Shalom, na wasalimu katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Popote unaponisikia, uwe barabarani, uwe nyumbani, uwe jikoni, uwe sebuleni, uwe njiani, uwe kwenye usafiri wowote. Si kwa bahati mbaya umefungua video hii. Binafsi nakukaribisha. Tenga wakati muda mfupi tu wa kuweza kusikiliza chochote ambacho unadhani siku ya leo kinachoongelewa. Kama ni mara yako ya kwanza, na kukaribisha kwenye familia ya waonaji, Seer Family. Ukitaka kujiunga katika familia hii, subscribe ili uweze kupata information ambazo taarifa zote ambazo zitakuja. Lakini pia tunaweza kushare. Pata wasaa, angalia video zingine, sikiliza. Hata ukiwa unalala, ukiwa umeamka asubuhi unajiandaa, fungulia tu, sikiliza. Lakini pia usisahau kushare. Tunapenda kushare upendo. Familia hii imejikita na Bwana wetu Yesu Kristo. Kiini cha familia hii ni Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo karibu jiunge katika familia hii na Mungu akubariki sana. Hii familia ni kubwa sana. Ndani ya nchi hadi nje ya nchi. We are connected spiritually. Wengine tunaweza tusiwahi kuonana kwa macho, lakini tushawahi kuonana. Kwa hiyo nikukaribishe sana. So yes, tumepata kibali kingine tena siku ya leo. Naomba upate kunisikiliza kile ambacho nitakachokiongea. Kwa hiyo kabla sijaendelea, naomba tufungue. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa siku ya leo. Asante kwa kibali ulichotupa, nafasi, fursa nyingine ya kusikia kitu kutoka kwako. E Bwana, mioyo yetu i tayari, i wazi, tayari kupokea. Tumeiandaa masikio yetu ya ndani yako wazi kusikia kile ambacho unataka sisi tukisikie siku ya leo na tukielewe kwa mioyo yetu. Tunakushukuru. Asante kwa uwepo wa Roho Mtakatifu katikati yetu. Asante kwa uwepo wa malaika katikati yetu. Tunakutukuza, tunakuinua. Jina lako tulihimidiwe mahali hapa na utukufu uende katika jina hilo. Tunaomba haya na kuamini katika jina la Yesu. Amen. Amina. Mungu awabariki wote, wote, wote. Kila mmoja mmoja ambaye siku nyingine anajaribu kucomment, siku nyingine anajaribu kulike, siku nyingine anaweza kuni inbox Seer. Kwa wale ambao kuna swali nilikuwa nimeliona, alikuwa anauliza kama je, Seer nataka ni kuna vitu nataka nikushirikishe tuweze kuomba na kupataje. Kuna namba huwa naiwekaga katikati au mwisho, ni vile tu labda hufiki mpaka huwa naekaga mwishoni katikati, ambayo naiwekaga kama mtu anataka kutoa mbegu, sadaka, nini. Ni namba hiyo ambayo pia watu huwa wana ni consult. Wako baadhi ambao wameshawahi kuni reach out. Lakini wako ambao wanajiuliza mara mbili mbili kama kweli unahitaji, you'll do any means to reach someone. Yani hiyo iko wazi. Kwa hiyo namba ipo naekaga, ila tuma ujumbe kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Tuma ujumbe, then mimi nakupangia muda gani ambao nitakuwa niko available kuweza kukuhudumia. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe sasa huo orodhesha tu kwamba mimi ni mwanafamilia, ninaomba wasana wewe, kuna 1 2 3, au unaweza kusema kuna vitu ambavyo nataka tuombe. Vitu vingine sio lazima kupiga, vitu vingine tu ni utakuta ni maswali tu ya tunaweza tuka text. Ni urahisi tu ambavyo wewe unaona.
Lakini nadhani hiyo itakuwa bora zaidi kama ukiniorodheshea, sio kusema tu mambo. Yaani unaishia tu mambo. Umeona? Kwa hiyo wewe tu salam shalom, mimi ni fulani, ni mwanasia au mwanafamilia waonaji. Ningepata wasaa moja mbili tatu kuongea naye, au kama una swali una haja ya kupiga simu, unaweza pia ukaandika. So msione kama sijui nimewatenga. Of course kuna kipindi niliwatenga, hatuwezi kujua, lakini sijawatenga. Umeona? Sijatenga, sijamtenga mtu jamani. La kuna wengine utakuta wanajiuliza mara mbili mbili, wengine ego ziko juu sana. It's okay. Mimi naelewa wanafamilia. Yaani na understand. Sawa. Yaani kuna kipindi huwa ninawahisi kabisa ndani yangu mmoja baada ya mwingine. Mata problems walizo, yani mata shida ambazo wanapitia wanafamilia nazipata kabisa. Ila hivyo vikwazo tu ni vya muda. Ndio maana siongei kwa sababu kuna time frame pale, time factor. I know with time, na nikiendelea ninavyoendelea kila kitu kitakuwa solved. Sio mimi wa kukurekebisha wewe, the Holy Spirit ambaye atakuhudumia wakati tunaendelea na kuendelea, mwaka kesho, mwaka kesho kutwa, Roho Mtakatifu mwenyewe ndo atakuhudumia. So mimi sina haja ya kuja hapa na kuanza kunaniliu jamani, kati mtu na meno kabisa, una meno kabisa mangapi sijui. No. So with time things najua wanasia watakaa sawa. So siku ya leo naomba nisiongee sana. Siku ya leo na mambo mawili. La kwanza nina neno dogo tu la Mungu. La pili nina neno langu. Naweza nikasema neno langu namaanisha ushuhuda wangu au ni jambo kuhusu mimi ambalo labda Roho Mtakatifu anaweza akalichukua, akaona afikishe ujumbe kwa mtu. Unajua kuna kipindi kwenye maisha nilipitia, nilihitaji kusikia ujumbe unaofanana na hali niliyokuwa naipitia. Yaani neno moja tu inaofanana, mtu anaongea situation ambayo inafanana na ya kwangu. Kuna kipindi nilikuwa nina search YouTube na jaribu kusearch wapi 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 kupata. Kwa hiyo kuna vitu naweza nikaongea vinavyonihusu mimi, ikawa ni ushuhuda kuhusu mimi, ikawa tu ni unaona kama Grace anaongea tu story yake hainihusu. Huyo ni wewe, haikuhusu wewe specific. Lakini yupo mtu anayepitia kitu, anahitaji kusikia mtu anasema neno kama analosema Seer, limtoe hapo, limuinue hapo, limuongoze hapo. Kwa saa nyingine mtu anaweza ukaniona naongelea tu labda vitu vyangu, kuna mtu labda anajibiwa, huwezi amini. Anaweza kuongea story ya kawaida kabisa, watu huwa wanaelewa, wanasema hey, sasa mimi kinanihusu nini mimi hayo mambo yako, hayo mambo yako. Haya. Kwa hiyo I'm not doing this for me, I'm doing this for someone. Nafanya hivi sio kwa sababu yangu, nafanya hivi kwa sababu ya mtu huyu. Naweza nikasema hili jambo, ninaweza kusema hili neno, namtafuta huyu mtu huyu mmoja mmoja, kuokoa roho hii moja tu. Niamini mimi, roho kama hii ya Grace, au niseme nafsi kama ya Grace ingepotea, ulijuaje kama kuna watu watakuja kumsikiliza baada ya miaka kadhaa?
Wengine wataokolewa, wengine watainua, wengine watasogea, wengine watatiwa moyo, wengine wataokolewa, wengine wataponywa kupitia nafsi, roho. So wewe unaweza ukaona ni kitu ambacho nafanya hakikufai wewe, lakini kinamfaa mtu huyu. Kwa hiyo naomba unisikilize kwa makini. Hatima ya Seer. Kuna neno ambalo nataka niongee siku ya leo. Kila mtu ana hatima yake, si ndio hivyo? Ukiniuliza mimi hatima yangu, mimi nitakutajia tu kitu kimoja, uzima wa milele. Uzima wa milele. Tukisema ile general answer na ambayo inaweza ikajielezea kila kitu bila mimi kujielezea zaidi, uzima wa milele. Uzima wa milele. Taongelea baadaye kitu ambacho kinanihusu, lakini kitakusaidia pia. Kisoma Yohana sura ya 17 kuanzia mstari wa kwanza, nitaishia pale ambapo nitaona nitaishia. Maneno hayo alisema Yesu, akainua macho yake kuelekea mbinguni akasema, Baba, saa imekwisha kufika. Mtukuze mwanao ili mwanao wako naye akutukuze wewe. Kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ili kwamba wote uliompa awape uzima wa milele. Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Alimpa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ili kwamba wote uliompa awape uzima wa milele. Kusudi la Bwana wetu Yesu Kristo, yeye kutimiza ile kusudi la hatima ni kumpa kila mtu ajaye kwake uzima wa milele. Hatima yangu ni uzima wa milele. Hakuna kingine nitakachoweza kukueleza. Mengine haya yote ni on the way, katika barabara ya kupita. Vingine vyote hivi vya kimwili, vya kiroho, viwango sijui nini, uonaji sijui nini, yote on the way. Hatima ni uzima wa milele. Lazima, yani hiyo ndo focus. Tutaruka karakasi za ulimwengu wa roho, za ulimwengu wa mwili, tutaon kila kitu, utajiri wote. At the end of the day, hatima ya Seer ni uzima wa milele. Mstari wa 4 akasema, mimi nimekutukuza duniani, hali nimeimaliza kazi ile ulionipa niifanye. Na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwako. So anajieleza mwenyewe kwamba alikuwepo kabla ulimwengu. Umeona? Jina lako nimewadhihirishia watu wale ulionipa katika ulimwengu. Umeona sasa namna ambavyo mwana wa Mungu unatakiwa ufanyeje? Dhihirisha jina la Yesu. Lidhihirishe, udhihirisho.
Umenielewa? Nadhani watu waliowahi kusoma PhD watakuwa wanaelewa kwamba yaani ukitoka kwenye program ya PhD ni udhihirisho wa Yesu Kristo. Watu wameshazoea kusikia, wameshazoea kutangaziwa, wanataka udhihirisho. Kwa hiyo ukitoka kwenye, yani ni udhihirisho. Umeona? Hiyo ni program ya watumishi, nadhani itakuwepo January kwa neema ya Mungu. Haya. Akasema walikuwepo wako ukanipa mimi na neno lako wamelishika. Sasa wamejua ya kuwa yote ulionipa yatoka kwako. Kwa kuwa maneno ulionipa nimewapa wao, nao wakayapokea, wakajua hakika ya kuwa nilitoka kwako. Kwa kuna watu wametoka kwa Mungu, watumishi kutoka. Kuna watumishi wa Mungu, lakini kuna watumishi kutoka. Haya, we njoo PhD utaelewa vizuri. Akasema kwa kuwa maneno ulinipa nimewapa, nimewapokea, wakajua hakika nilitoka kwako, wakasadiki ya kwamba wewe ndiwe uliyenituma. Mimi nawaombea hao, siuombei ulimwengu, bali hao ulionipa, kwa kuwa hao ni wako, na wote walio wangu ni wako, na walio wako ni wangu, nami nimetukuzwa ndani yao. Bwana Yesu asifiwe. Maneno ni matamu, lakini sasa nikwambie, sasa lengo langu mimi kukuambia hivi ni kwamba nikwambie kuhusiana na hatima ambayo utajifikiria wakati naongea mimi na wewe utajifikiria kwenye upande wako. Lengo langu kuu ujue kwamba focus sawa, focus na vitu vingi, lakini kumbuka uzima wa milele is the most important thing you ever seen. Yani you have never had before. Uzima wa milele. Hatima ya Seer. Sasa kwenye hatima, ngoja nikwambie hapo. Mimi kwa neema ya Mungu, Baba Mungu mapema sana, mapema sana, ambao inaweza ikawa hata wewe. Wakati naingia form 6, form 5. Wakati naingia form 5, alinionyesha clip fupi fupi sana ambazo zinaonyesha vipande vya maisha yangu. Vinaonyesha hadi mwisho. Siwezi kuongelea sana kuhusiana na mwisho kwa sababu kuna mwingine anaweza akachukua hizo information akazichukulia vibaya, alafu zenyewe zikakufanya ukose mbingu kwa sababu ya hivyo ku misinterpret, kuto kutafsiri vizuri kile ambacho ninachotaka kusema hapa. Kwa hiyo akanionyesha hadi mwisho, lakini kunionyesha mimi kule ni kwamba kunitia hamasa kwamba ili niweze kufika pale lazima nikubali kukaa kwenye mstari wake. Mnaelewa? Lakini kipindi ambacho ananionyesha nilikuwa mimi hata sijaokoka mwenyewe binafsi. Nilikuwa naokoka jina, nilikuwa bado sijasimama. Umeona? On the way kwenye maisha kweli, baada ya muda vitu vikadhihirika. Kweli nikaitwa Seer, sasa hivi ni yuko hivi unavyomuona. Na vile vitu hakuniambia kabisa mchakato utakuwaje, katikati nitaingia na nini, katikati nitakutana na nini, nitafanyeje, yani hakuniambia vyote hivyo. Sasa kusemea hivyo, nataka niongee vitu specific sana unielewe. Nimetoka kuongea toka muda mrefu hivi mwaka huu kwamba Baba Mungu aliniambia, hadi nilifanya documentary kwamba Baba Mungu aliniambia mwezi wa aliniambia toka muda mrefu, toka mwaka gani 2022 kitu kama hicho, kwamba mwisho wa ujenzi wa jengo la Getsemane ambalo lilikuwa linajengwa kule kanisani kwetu ndo mwanzo wa huduma yangu.
Kumbuka zamani alinionyesha tu kwamba tafika wakati takuwa nimefika kwenye level fulani, watu wananisikiliza, huduma, huduma kubwa kule na kule, na utaenda huko na kule. Muda huu hata sikuwa hata na dalili ya utumishi, nilikuwa hata siwezi kumwombea mtu. Lakini sikujua hata nitafikaje kikaje. Ikafika wakati sasa 2022 ile, mambo yakawa moto sasa. Nikadhani kwamba ndo nimeanza huduma. Umeelewa? On the way ananiambia eti huduma yangu itaanza wakati jengo la Getsemane, hilo jengo ambalo limejengwa, babangu wa kiroho amepata ufunuo, unabii, uponyaji na ukombozi Clinic Hall. Inaitwa hivyo, au unaweza kuita Getsemane Hall kwa sababu kuna bustani ya Getsemane, lakini inaitwa unabii, uponyaji na ukombozi, Clinic Hall. Na niseme msemo mkuu pale unaitwa let your will be done. Mapenzi yako na mapenzi yako yatimizwe. Umeona? Na hiyo documentary ukienda pale ipo kwenye video, utasikiliza utaelewa vizuri ninachotaka kuongea. Lakini sasa, nyinyi ni mashahidi. Muda mrefu hapa nimekuwa nahubiri, mwenyewe nilikuwa nadhani hivyo hivyo kama nimefanyaje? Kama nimeshaanza huduma. Lakini cha kushangaza, wewe hata mwenyewe mtumishi utanielewa. Muda wote ule naomba direction, mwelekeo, hakunifunulia. Hiyo huduma anayoisema ni nini? Ikoje? Imefika wakati hadi amenionyesha kwamba ameniita mimi niwe muonaji. Seer. Okay, sawa. Kwani sijaanza huduma? Haya, labda okay, una vision, labda ujue saa nyingine huduma ni kwamba baba anataka ufungue ministry. Hakunifunulia muda wote ule. Ila anabaki tu kuniambia kwamba Getsemane ikimalizika huduma yako inaanza. Na hapo tulikuwa tunafanya ujenzi. Omba omba, sioni yani sioni jina, sioni direction, sioni. Hakunifunulia. Mimi nikaendelea kupiga tu kazi. Mwenzenu na mnaona anapiga kazi, anapiga kazi, sielewi, nina mawazo mengi, nina maswali mengi. Ila ukikaa unaanza kujiuliza, hapo ndo yanakuja mambo ya depression. Sasa mambo ya depression yeye yanakuhusu nini? Kati you have people to have to account for. Umeona? Haya. Utakuta mtu yuko kwenye hali hiyo. Sasa mwaka huu mwezi wa 4 ndipo tumefungua rasmi. Ilikuwa limeshazinduliwa lakini rasmi ile kabisa ilikuwa ni mwezi wa 4 mwaka huu. Sasa kutoka mwezi huo wa 4 niko macho yako pe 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 pe. Yani kila kitu changu kiko attentive kuona hiyo huduma inaanzia wapi, ikoje hiyo huduma ambayo anaoisemea, kwa sababu nimetoka kuhubiri toka 2000 na ngapi ile, ninahubiri kwenye mtandao, nahubiri kwenye mtandao, ina maana naombea watu kanisani. Kuna mahali mimi nikafika nikawa mtumishi kweli, naanza kuminister kwa watu, vitu vinatokea, shuhuda zinatokea. Hiyo huduma gani ambayo unaniambia? Mwanzo huo ukoje? Maana hata jina basi kwa niko hata basi niseme basi hata jina basi nilije hata jina basi nione kweli tunaelekea kuna mwanzo fulani. Umeona sasa mazoea ambayo yanakuja hapo, kwa sababu mtu fulani kwake imekuja hivi na mimi kwangu itakuja hivi. Sasa bwana, zile siku za uzinduzi nilianza test back to back, yani bandika bandua mitihani mpaka Novemba hii ambayo tumemaliza sasa hivi. Leo tarehe ngapi sijui leo.
Nafanya hii video probably sasa hivi ni usiku, lakini usiku leo wa tarehe 2. Ila mpaka Novemba wiki ya pili ndio nimemaliza. Eti nini kilichotokea? Naandaliwa. Preparation. Preparation, unakuwa prepared kwenye kazi ambayo hujui, umefichwa. Kuna watu mnaweza msinielewe, kuna watu mnaweza mkanielewa. Sasa bwana, kumbe kuna watu huwa wananisikilizaga, wanasia. Namshukuru Mungu pia kwa watu. Mungu amenipa watu ambao wananisikiliza pia. Mimi nikikuwa sijui kama mnanisikilizaga. Niseme ukweli wa Mungu. Lakini kuna watu wananisikiliza very attentive. Video iliyopita niliongea kwamba mniombee. Nikatoa mfano tu wa kawaida kwamba kama ikatokea mtu ulikuwa na viatu ukapoteza kimoja, utembeaji wako utakuwa tofauti kwa sababu kiatu kile unakitegemea. Umeona? Kuna namna hautokuwa vizuri katika utembeaji wako. Iweje sasa ukapoteza na cha pili? Inamaanisha unatembea pekupeku. Kwa hakuna kinachokusaidia tena, vile vilivyokuwa vinakusaidia kwenye hatua zako hamna tena. Niambie situation ya huyo mtu itakuwaje mpaka ingie gharama tena ya kuweza kujinunulia sasa viatu na kuweza kutembea mwenyewe, nayo yenyewe it's not easy. Kwa hiyo ni kwa situation kama hiyo nikamwambia oh, mniombee na vitu kama hivyo. Sasa ina relate na kitu ambacho nakiongea sasa. Baada ya hiyo preparation kumaliza mwezi wa 11, too late ndo anakuja kuniambia. Ndo anakuja kuniambia kazi yenyewe.
Kazi yenyewe.
Kwa sababu anajua angeniambia hiyo kazi toka awali ningekataa. Sikudanganyi. Kwa nini kudanganyi? Kwa nini nikudanganye? Nijifanye hapa kwamba oh, nakwambia oh, ningekubaya. Nani alikwambia? Ningekataa. Kwanza namna tu ilivyokaa hiyo. Yaani sijui kama mnanielewa. Kuja kugundua sasa, kwanza kazi yenyewe naona kwamba so sorry, so I'm just speaking. Sawa, na I'm just naongea tu uone perspective ya binafsi. Umeona, ndio maana nikasema kwanza naanza kwanza na neno la Mungu afu nakuja na neno langu. Baada ya kunifumbulia hiyo kazi, kwanza nikaona mbona kazi imepita uwezo? Mbona ni kama ni kazi inaonekana ambayo siiwezi. Mimi kwanza inaanza introduction kwamba hiyo kazi, kwa sababu kama mtu kwa mfano tuseme makazini huko, maofisini, wanahitaji nafasi ya nani? HR. Umeona? Hiyo ni kazi. Kazi kuna zile kazi za HR zinaorodheshwa pale. Kwanza ni kazi, lakini pia kazi ya HR. Mpaka uweke kwenye hiyo kazi utapewa nafasi hiyo ya HR kwa hiyo kampuni. Sasa ndio ninachokiongelea kwamba mimi mpaka kwenda kuiendea hiyo kazi nitaweka kwenye nafasi, na hiyo nafasi aliyonionyesha umati uliopo au uliokuwepo hautonikubali. Tuanze hapo. Tuanze hapo. Bwana Yesu. Kwa hiyo akanionyesha, ndio maana nikamwambia mniombee mwanzoni, nyie hamkunielewa.
Hiyo ofisi, kwa mfano hiyo ofisi ya HR, wewe ujiulizi kwamba unless kampuni ni mpya kabisa, lakini ujiulizi kwamba kabla ya HR nafasi mpya alikuwepo nani? Kwa hiyo mpaka anahitaji mpya mwingine. Sasa inategemea, wengine wanataka tu kuongeza, wengine wanataka nafasi, yani huyo mtu kwa sababu hayupo ndio maana nafasi inatakiwa kuwepo mwingine. Umeona? Au wengine wamestaafu. Zipo sababu nyingi kwa nini mtu anawekwa hapo. Umeona? Sasa nikaonyeshwa kwamba kwa sababu mpaka uwekwe kwenye hiyo nafasi kuifanya ile kazi ambayo amenificha muda mrefu, amenificha hiyo kazi. Kwa sasa kitendo cha ikanionyesha kitendo cha mimi sasa kuwekwa, ule umati uliokuwepo utanikataa, hawatokubaliana na labda yule director au yule nani alioniweka kwenye hiyo nafasi ya HR. Utanikataa, hautokubaliana na hilo. Kwa hiyo niseme mitihani bado haijaisha. Niliwaambia mitihani imeisha, eh? Haijaisha. Ile ilikuwa ni preparation ili uingie kwenye nafasi. Nitasema kwa kweli. Haya bwana. Kwa hiyo sasa ukishaingia kwenye nafasi sasa, mitihani ndo kwanza umeifungua rasmi. Mitihani ya viwango vingine. Kwanza yani kitendo cha wewe kuteuliwa kuwa kiranja wa shule, umeona? Tayari wale watu ambao unatakiwa kuwahudumia wanakukataa wewe, wanakukataa wewe. Hiyo ndo fungua dimba. Sasa sijui yajayo yanaonekanaje. Sasa bwana, ndio maana nikawa sikutaka kuongea sana, ila kwa namna ambavyo pia niliuliza hili swali nikaona tu niwe open kidogo, ambalo linaweza likamsaidia mtu mwingine kwenye situation yoyote ambayo atakuwa anakutwa kwenye utumishi wake, au popote pale katika kumtafuta Mungu au kujijua yeye ni nani na vitu kama hivyo. So do not ever, yani usiwahi kukaa na kusema kuna muda wa kurelax. Ikiwa muda huo basi mshukuru Mungu na utumie vyema. Umeona? Lakini ni back to back mpaka uzima wa milele. Yani ndio hivyo, mpaka tufike katika hatima, mpaka tufike mahali ambapo Bwana Yesu anafika hapo. Kazi nimeimaliza, nimemdhihirisha jina, nimemdhihirisha Yesu tayari. Na yale maneno yako nimewapa, wameyashika. Kwa hiyo nisiongee sana, ila ninachoomba uweze kumwombea Seer. Unaweza ukakaa sintofahamu nimwombee sasa nini. Nachoomba ni hekima ya Mungu. Hekima, naomba hekima, naomba msaada. Unapewa nafasi ambayo hata wewe unajiona you don't qualify. Alafu viatu vyote viwili havipo. Huna viatu vyote viwili. Kwenye situation ambayo huna viatu viwili. Why?
Unaweza ukakaa mahali usijiulize sana ukafika mahali ukamkosea Mungu, lakini unajiuliza why uifanye namna hii? Viatu vyote viwili vyangu vimepotea. So vimepotea actually, vimechukuliwa labda. Halafu uniweke kwenye nafasi ambayo, halafu kitendo cha kuniweka hicho nafasi, hao watu ambao ulikuwa umewaweka wote, ni kasoro mmoja tu niseme ndio alikuwa ameonekana mmoja, lakini wote hawaku. Na mimi sio kama nawalaumu. Hata mimi mwenyewe ninge. Ila nachoshukuru Roho Mtakatifu ni kwamba amenionyesha mapema ili mimi kazi yangu ni kuipiga kazi tu. Yaani siangalii kushoto, siangalii kulia. Ndio maana nahitaji pia maombi yako ili ni kile ambacho nachotakiwa kukifanya nikifanye kwa usahihi, bila kurudishwa nyuma, bila kuyumbishwa, kwa sababu sitokaa mahali na kuanza kuaminisha wanadamu. Yaani sitokaa mahali nisemeje kwamba, sijui nikwambieje, sitokaa mahali kama mtu amekukataa amekukataa tu, sijui unanielewa. Huwezi ukakaa mahali pa kuanza kumlazimisha, kum nini sijui kumdoli, yani sijui kumfanyaje, kum nini sijui, yani I cannot do that. Yani muda, hamna muda, yani muda ni mfupi. Mi mpaka nimekuja kuwa proposiwa, sio kuwa proposed, nimekuja tu kuambiwa bwana kazi yako ni hii. Muda umebakia mchache, hata sina, yani ninadhani, yani hata sijui ni, yani sijui hata sijui hata nafanyeje. Najiandaaje kwa hiyo kazi? Niko stuck. Nashindwa hata kwa wanafamilia kuwaleta revelation. Niko stuck. Nafikiria yani vitu vingi. Hata nadhani kazi ya Mungu ni mchezo. Kama zipo positions za mchezo basi ziwepo. Lakini kuna nafasi zingine bwana. Kuna kazi za Mungu nyingine bwana jamani. Yani ni wito wa kifo kabisa. Yani kama inavyosema kabisa kwamba yani ni wito wa kifo. Yani sitamani. Mimi mwenyewe sitamani. Yani pamoja na kuwa mtumishi. Yani kuna level ukiniambia hebu Grace unawish nini? Yani kuna level yani kama nataka kuwepo hapa tu fulani. Yani fulani hivi, yani unamtumikia Mungu safi ya kitu tunaenda mbinguni, yani hivyo. Somehow, somewhere there. Lakini ya Mungu ni mengi, hatuwezi kumpangia. I say. Nikikwambia ni pagumu, ni pagumu. So ipo nikasema nimwombee Grace awe na focus kila kitu ambacho Mungu anataka au namna ambavyo Mungu anataka mimi niwe katika hicho kipindi, basi niwe ni focus, kwa sababu sitomwangalia binadamu, mimi nitaangalia kazi ya Mungu. Unaelewa? Uzima wa milele hivi kazi pa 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 pa, yani sio hivi unafikia hata, yani sijui kama ninaweza nikawa na muda hata wa kuongea hivi kama na wanasia hivi, yani niweke hii sawa, ila kwa ninachokiona, ukiniambia sasa hivi kwa ninachokiona, yani namuona si akiwa busy sana, yani sana.
Yaani niseme kwamba hata mwaka huu au niseme mwaka unaokuja kidogo unaweza ukapata access na mimi, lakini itakuja kipindi. Hapa mimi nakwambia ninachokiona ukweli. Kumbuka mimi nakuwaga very open kwenu kwa wanasia. Nyinyi ni wanafamilia. Itakuja wakati kweli yani kupata access na mimi ni changamoto, kutokana na namna ambavyo Mungu ataweka mifumo kwenye maisha. Ataweka mifumo kwenye kazi ya Mungu na maisha yangu. Kwa hiyo kuna namna itafika kupata access na mimi karibu au access direct itakuwa ni changamoto. Utapitia hapa, utapitia hapa. Kwa hiyo yani inakuja hiyo kazi ndio inayofanya maisha hayo yabadilike. Sio mimi naamua. Sio kafika wakati ukasema bwana CEO anaringa. Sio mimi naamua. To be honest, I really like simple life. A good life, but simple. But kutokana na hiyo kazi inayokuja hapo, my life will be complicated. Sio kwa sababu mimi nataka, kwa sababu kazi ndio inataka uishi hivyo. Au yani inakupasa uishi hivyo ili uimaintain nafasi hiyo ya kazi. Yani
Kuitwa.
sina nguvu. Yani toka ile siku nilipoongea ile video, I wasn't okay at all. Yani mpaka leo. Kwa sababu njia itakayotumika mpaka mimi kuwekwa kwenye hiyo nafasi ni njia ambayo inahusisha maumivu, inahusisha huzuni. Binafsi sina nguvu. Yaani ukiniambia mimi mwenyewe sina nguvu. Nashindwa hata kuja kwenu hapa. Nina revelation lakini nashindwa hata kuja kuongea. Maombi tutapiga kama kawaida, hatuwezi kuacha. Lakini kuja yani sijui kama nishawahi kuambia athari za kuwa mwonaji. Pale Mungu anapokuonyesha kitu ambacho ni mapenzi yake lakini si mapenzi yako. Alafu anakuonyesha mkanda mzima, alafu unauona huo mkanda unaenda kutoka, huwezi ukabadilisha. Alafu una experience huo mkanda kuanzia season 1, season 2, yani season 1 itakuwaje, season 2 itakuwaje mpaka finale. Alafu unaanza ku experience, unauona sasa unatokea kwa uhalisia season 1, naona season 3. Yani una experience kila stage, na kwa sababu ushaonyeshwa hadi finale itakuwaje. Yani ni sijui kama do you know hivi, sijui kama mnaojua ninachoongelea hapa. It's not easy. Unatamani urudishe muda nyuma, unatamani na wewe uwe nafasi fulani vya kuweza kufanya vitu adakadabra. Hey. Unabaki tu kusema sasa nini? Binafsi I really don't have power even to step on that position. Yani sina hiyo nguvu.
Kwa ndo hivyo. Sitaki nianze kufanya mambo ya naniliwa hapa kwenye mtandao. Kwa ni hayo ambayo ninaweza nikaongea. Mwenye sikio na asikie. Ila tuzidi kuombeana, nami nawaombea sana tu kwenye muda wangu. Nawaombea, nawajali, nawakumbuka, nawabariki.
Buka.
Kuna wakati kila kitu kitakuwa clear. Yes, inaweza ikaonekana sieleweki, mtu anaweza ajui direction yangu, ajui nikoje ikoje, ni binti tu anakuja hapa anaongea 1 2 3. Kila kitu kita make sense kuna muda kila kitu kita make sense kwamba kwa nini tulianzia hivi, kwa nini tuko hivi. Lakini mbali na hivyo tutazamia uzima wa milele. Hilo ndo neno kuu, kwamba register hatima yako kwenye uzima wa milele, sio kwenye vitu vingi. Register your name kwenye listi ya uzima wa milele.
Vingine.
Yaani hivyo katika listi ya uzima wa milele na wewe umo. Mungu awabariki jamani. Nitaongea sana hapa, nitaanza siku kuongea mwishowe mtachoka. Kwa hiyo Mungu awabariki jamani. Ninakuombea kuanzia siku ya leo, Baba Mungu apate kuwa dira yako. Yaani yeye ndo akupe dira ya maisha yako, dira ya hatima yako. Usitembee kama kipofu, bali utembee kama yule aonaye. Aonaye ambaye ni njia Yesu Kristo. Yeye ndo njia pekee ambaye yani hatutopotea wala hatutoangamia tukimfuata yeye. Ninakuombea kuanzia siku ya leo, Baba akutane na maisha yako. Ninaomba mwisho wa mwaka usiishie hivi hivi. Usiishie na majaribu na matatizo ya mwaka huu. Yote yawe solved. Ukiingia mwaka mwingine uingie kwa nguvu mpya, kwa maono mapya, kwa njia mpya. Uingie kwa mpenyo mpya, tofauti, nguvu mpya, upako mpya, viwango vipya. Yaani uingie katika nafasi nyingine. Ni maombi yangu Mungu akuinue. Ni maombi yangu Mungu akubariki, akupe kibali machoni pake na pa watu. Ni maombi yangu yeye awe ngao yako, tegemeo, tumaini. Nuru yake ikuangazie popote pale unapoenda, na chochote unachokishika kibarikiwe. Chochote unachokianzisha kitimie, kisiishie katikati wala njiani. Ni maombi yangu uende na amani ya Bwana. Na kufunika na damu ya Yesu. Naomba ulinzi wa kimbingu uwe juu yako, ukulinde kipindi chote hichi tunachoenda kumalizia mwaka. Katika jina la Yesu Kristo, na jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai.
Katika.
Na wote tuseme amen. Amen. Mungu awabariki wote wote ambao mmesikiliza mpaka mwisho. Usiache kuomba na sia maombi ya wiki. Kuna mahali Mungu anataka kusema na wewe, anataka kukuvusha, anataka akupeleke katika viwango vingine. Unaweza ukaona tu ni nakuja tu kupiga makelele yangu. Lakini kama Mungu ameweka package yako hapo, utazunguka kote. Isije ikawa sasa too late. Utaishia hapo hapo. Kwa hiyo kama Roho Mungu anakusemesha, anakusukuma uombe na maombi yale ya sia ya wiki, fanya hivyo. Ukiona hujisikii sana, basi lala, fungulia, we lala. Ukiona kwamba yani muone kama siongei vitu, yani we lala tu, fungulia. Ili mradi ile roho, ile sauti ya Roho Mtakatifu usiipuuzie. Hizi nyakati very delicate, yani kuna malango yako wazi. Yani sijui kama mnaona kuna malango yako wazi kipindi hichi, yani anytime tea yatafunga.
Sasa yasifunge wakati neema ndo hii imeachiliwa. Umeona? You cannot turn, hauwezi ukarudisha ya muda nyuma. Kwa as long as malango yako wazi nyakati hii kabla hujafungwa, naomba uwe, yani Roho Mtakatifu anachosema go go, stop stop. Kwa ni hayo tu. Tutaingia wiki ya 5 wiki hii. Hayo tu, usikose hayo maombi, usikose hayo maombi. Mungu awabariki, muwe na siku njema. Nawapenda. Shalom.